Nchi nyingi zimeshindwa kuendesha michezo kwa sababu ya kukosa bajeti, lakini nchi nyingi chache ambazo zimefanikiwa kuendeleza michezo kwa sababu zinatenga bajeti. Sisi kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kupitia serikali, kila mwaka tumejitahidi kutenga fedha, lakini najua mahitaji ni makubwa, lakini pia bado tutahakikishia kwamba tutaendelea kutenga fedha za kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinapata hatua mzuri. Amempongeza pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kifupi ambacho ameingia madarakani, ameona jitihada zake za kuunga mkono timu zetu pale ambako alipokea timu ya taifa ya miaka 23 ambayo imeshiriki mashindano na kuwa klabu bingwa, lakini pia kesho kutwa pia atapokea kombe maalum kwa ajili ya ushindi ule, na ahadi mbalimbali ambazo amezitoa na support ambayo ameitoa na namna ambavyo amewahi kuwasiliana na Rais wa Shirikisho la Afrika. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Afrika amefurahi na kuona dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza mpira wa miguu nchini kwa wanaume lakini pia kwa wanawake. Lazima tujikite katika kusisitiza kukuza vipaji kutoka kwa ngazi ya watoto. Sisi tumeanza kuweka msisitizo huo kupitia mipango ya serikali ambayo inasimamiwa na Wizara ya Elimu, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, kuhakikisha kuwa wanakaa pamoja na kuandaa mpango utakaoanza kuinua viwango vya michezo kwa watoto wadogo. Na hili tumemhakikishia kuwa tutaendeleza shirikisho letu la mpira kwa vijana wadogo kutoka ngazi ya shule za msingi, UMITASHUMTA, lakini pia UMISETA na mashindano ya mashirikisho ya vyuo vikuu na vyuo vya kati ambayo pia yanaendeshwa nchini. Mtiririko huu ndio ule ambao unaweka mtiririko mzuri wa uwezo wa mchezo wa mchezaji kucheza kutoka ngazi moja mpaka ngazi nyingine, ili wachezaji hao waende kuchezea vilabu na hatimaye kuwa na timu ya taifa iliyo bora.
We must get the private sector to partner with us. And when the private sector sponsors football, partners with football, it makes good business sense, because they are sending a message to the people of Tanzania to say, we are not here only to take money, because the private sector, by definition, it is commercial. But we also partner with the people of Tanzania for the, of course, education, health facilities, but also the sports that they love, football. I am ready, CAF is ready to partner with you, to partner with our minister, to partner with my brother, to partner with the leadership of football. But the key issue we have to do, and Wallace, you must take a lead from the CAF side. Sometimes if we want to do too many things, the success is dispersed. You can't, we've got to focus on those 2 or 3 things that are the most important. Because one area where I can definitely play a role is the private sector. And say to them, go and speak to Wallace, speak to our minister, and of course, and you will arrange for them to come and see our prime minister. We want them to invest more, sponsor more, allocate more money for schools football, for youth development infrastructure. We must encourage every football club to have an academy, a youth development facility and center. I'm told that the women are also coming up, so we have to do it for both boys and girls. And in the 10-point plan that I put forward, we will be announcing a $1 billion fund. And the $1 billion fund, the main aim of that is to focus on infrastructure, a football pitch, because the stadium you have here, it's beautiful. But with respect, there are many African countries that don't have a FIFA-approved stadium. So we need to get that FIFA-approved infrastructure.
Tunamshukuru sana rais wetu kwa ukaribisho wa rais wa CAF ndugu Motsepe, na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali na kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tumekuwa tuna mjadala mzuri na mikakati mizuri ya kuleta mageuzi ya michezo nchini. Kwa mfano, VAT iliondolewa kwenye nyasi bandia limemvutia sana ili kuboresha miundombinu ya michezo nchini. Lakini pia ameona jitihada za serikali za kutunisha mfuko wa maendeleo ya michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania.
Pia amependezwa na mkakati wa serikali wa kurudisha uhai wa UMITASHUMTA na UMISETA. Amekuwa akifuatilia mashindano ya mwaka huu.